Na mechi dhidi ya Yanga. Maandalizi yanakwenda vizuri pamoja na kwamba muda tuliopewa ni mdogo kidogo kuandaa timu mpya kama ile, lakini tumejaribu kufanya kila aina ya mafunzo kuweza kupata muunganiko wa timu kwa kadri ambavyo tumeona, ili tuwe na shape nzuri ya kukabiliana na Yanga. Tukumbuke hawa ni wachezaji ambao ni wageni kabisa, ambao hawajawahi kucheza mechi kubwa. Kwa hiyo zaidi tumepeleka maandalizi yetu pia kwenye kuwajenga zaidi kisaikolojia, ili wawe na fikra sahihi watakapokuwa kiwanjani, waweze kukabiliana na pressure ambayo kwa mara ya kwanza wao itawajia. Kwa hiyo si kazi nyepesi kutengeneza timu mpya kama hii kukabiliana moja kwa moja kucheza na mabingwa mara 31 wa Tanzania. Kwa hiyo mpaka kufikia leo vijana wako tayari kwa ajili ya mchezo. Asanteni sana.
Seki, na tunakaribisha maswali kwa kocha, maswali mawili kama yapo, ndugu zangu waandishi wa habari. Nakaribisha maswali. Maswali hakuna, tafsiri yake kocha alichokizungumza kimeeleweka vizuri sana. Tumie fursa hii kumkaribisha pia huyu ndo nahodha wenu, team captain. Basi ungepisha katikati tafadhali. Kiambua wachezaji fugeni nywele mtaki. Wewe unafika hapo captain kwa ajili ya nini? Maana kocha kaogopa. Bwana captain karibu.
Ndugu zangu, kwa majina naitwa Abdul Ibrahim Salum, ndo team captain wa Safari Lager. Na kiufupi tu mengi ashaongea teacher hapa kwamba tumejiandaa vizuri. Na kikubwa, hii ni mechi kubwa kwetu sisi kwa sababu wengi ni chipukizi, kwa hiyo tunaenda kucheza na timu kubwa Tanzania. Hii kwetu imetupa fursa ya kuweza kuonekana. Hii ni opportunity kwetu, so tunaenda kupambana ili kujionyesha, kujiuza, kupata nafasi kwenye teams, tupate mawakala ili twende tucheze sehemu mbalimbali ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Ila tumejiandaa vizuri sana na tupo vizuri, tunapata mafunzo mazuri kutoka kwa maticha zetu. So na imani siku ya Jumamosi mechi itakuwa nzuri sana.
Team captain, nikuhakikishie kama unafanyika mtihani kipengele cha kuongea na waandishi wa habari kwenye press conference ushapata 100. Bado tu mpira upo ndio tuna mashaka mashaka, ila kuongea huko vizuri. Maswali kwa team captain wa mabingwa wa Safari. Karibu.
Asante, mimi naitwa Alhaji Zuberi natokea Ayoma Media. Kwanza ni kupongeze kama ambavyo amesema msemaji hapo, unaweza vizuri kujielezea na kuzungumza vizuri mbele ya waandishi wa habari. Lakini pili, kama ambavyo umezungumza kwamba mnatamani kupata nafasi nzuri kuwaona mawakala wakija hapa, lakini kwenu kama wachezaji mnajivunia kiasi gani kupata nafasi hii, cha kwanza. Lakini cha pili, kwa kile ambacho kimetokea kwa msimu uliopita, wenzenu walipata nafasi kama hiyo, bahati mbaya kwao wakapoteza mechi ilikuwa Benjamin Mkapa na Yanga wakachukua ubingwa. Yanga wamezungumza hapo kwamba sehemu yoyote ambapo kombe linakuwa hadharani kwao huwa hawana jambo dogo kwenye mechi kama hiyo. Mmejiandaaje?
Yes, karibu. Kiufupi sisi tumejiandaa vizuri na kama unavyoona maandalizi, japo hatuna muda mrefu sana, tuna kama almost wiki 3. Na unajua ili timu ijengeke almost inahitajika kama wiki 4 au miezi miwili. Inahitajika miezi miwili kwa sababu wachezaji wengi wametoka mbali mbali, wengine Dar, wengine Mbeya, wengine Arusha. So lazima tupate kama miezi miwili ili timu ijengeke vizuri, twende tupate mechi iliyokuwa tough kama hiyo. Na kitu chengine uliposema kwamba tumejiandaa vipi kuhusu kuchukua hilo kombe, kiukweli sisi opportunity yetu ni kuonekana cha kwanza, kwa sababu tunaenda kwenye hii mechi kucheza ili kuonekana, tupate nafasi, alafu mengine atafuata. Ila tumejiandaa vizuri na sio kwamba tutawaachia watufunge kirahisi, hapana. Na imani mechi itakuwa nzuri na itakuwa tough kweli.
Asante kwa majibu mazuri team captain. Jina lako nani? Abdul. Mali ikiwemo tu wewe ushapata timu. Pata dakika zako chache tu tuone. Swali lingine kama lipo. Maswali yamalizika.
Shukuru sana coach na wachezaji na tunawatakia la heri kwenye mchezo huu wa siku.